Jamboni tena, nawaalika katika hii channel yetu ambapo tunasikia neno la Bwana vile linavyotuambia katika jina la Yesu Kristo. Majina ni Pastor Hanson Bange Onserio, nakukaribisha. Wacha tuamini na tuombe. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa sababu ni Mungu uishiye milele, umetuneemesha kufika hata wakati huu. Asante kwa sababu neno lako tukienda kulisikia Mfalme, tunaomba tuneemeshe tuweze kulisikia na kulishika na pia kutenda. Asante kwa watazamaji wangu kwa sababu Mfalme uishiye milele unaendelea kuwalinda, unaendelea kuwatetea. Na ni katika jina la Yesu Kristo tunaomba tukiamini. Amen. Siku ya leo tunaenda kujifunza kuhusu kunazo verses ambazo zimeweza kuondolewa katika Biblia na sababu sijui ni gani. Kwa hivyo mpendwa, nataka kuangalia ni Biblia gani ambazo zimeondolewa ama verses gani zimeondolewa na ni kwa nini. Mara nyingi kuna mahali unaweza ambiwa kwamba uweze kusoma ukute kwamba hakuna. Kwa hivyo wacha tuangalie tuone ni verses gani hizo ambazo zinakosa katika Biblia na zinafaa kuwa hupo. Verse ya kwanza ni kitabu cha Judges chapter number 16 verse number 3 ama Waamuzi 16 mstari wa 3. Wale wanaochapisha ama the authors waliweza kuondoa. Inasema nini? Inasema kuhusu Samsoni. Inasema hivi kwa Kizungu, inasema kwamba Judges 16 verse number 3, uweze kuangalia Biblia yako kama hiyo kifungo iko ama hakuna. Nasema hivyo, and Samson lay till midnight and arose at midnight and took the doors of the gate of the city and the two posts and went away with them, bar and all, and put them upon his shoulders and carried them up to the top of an hill that is before Hebron. Kwa hivyo hiyo imeweza kuondolewa na wale ambao wanaochapisha Biblia. Verse ya pili ambao wameondoa ni kitabu ya Mathayo 17:21. Matthew 17 verse number 21. Tuone vile inavyotuambia Biblia. Fungua Biblia yako tuone kama uko na hiyo Biblia katika Biblia yako, kama hiyo verse iko 17 mstari wake ni 21. Biblia inasema nini? Mimi niko na Biblia moja hapa iko nayo na nyingine haina. Kwa hivyo yenye iko nayo inasema hivi: Howbeit this kind goeth not out but by prayer and fasting. Kwa hivyo Yesu aliweza kuambia kwamba hii aina hii haiwezi kuondoka pasipo kuomba na kuweza kufunga. Ni wanafunzi wake wakati walipoenda kuweza kuombea jamaa alikuwa na pepo lakini ikakataa kuondoka. Wakashindwa wakasema kwa nini yeye iondoke? Hii ndio Yesu akamwambia kwamba hii haiwezi ondoka pasipo kuomba na kuweza kufunga. Hiyo ni verse ambayo ni ya pili. Kwa hivyo wakati unaenda kununua Biblia yako ni vizuri uweze kuona kama hizi verse ziko ama haziko. Kama haziko ujue kwamba hiyo Biblia sio nzuri na haijachapishwa ama haijachapishwa kulingana na vile ilikuwa inatakikana. Kitabu kingine ambacho hakuna ama verse nyingine ambayo hakuna ni kitabu ya Yohana 5 mlango wake na wa 4. John chapter 5 verse number 4. You can check it together kama uko nayo katika Biblia yako. Nimesema kwamba hii moja niko nayo hapa haina, lakini kuna moja ambayo iko nayo. Tufungue tuone. Yohana 5 mlango wa 4, Biblia inasema nini? Ile iko nayo inasema hivi. Inasema ile ambayo wameondoa inasema hivi. John 5:4. For an angel went down at a certain season into the pool and troubled the water. Whosoever then first after the troubling of the water stepped in was made whole of whatever disease he had. Kwamba kuna wakati fulani ambao malaika alikuwa akishuka chini na anayatibua maji, na yote ambaye alikuwa akiingia mahali pale wa kwanza, kwamba ugonjwa wowote ambao alikuwa nao alikuwa kwamba inaponywa. Hii ni katika kisima cha Bethesda. Kwa hivyo wachapishaji wakafika mahali, wakifika hapo hiyo andiko wanasema kwamba wanaondoa, kwamba wakati fulani malaika anapoingia walikuwa wanaondoa hii vitu. Kwa nini? Ni kwa sababu wale ambao wamepewa kuchapisha Biblia labda wengine sio Wakristo, labda wako against Christianity na hawataki zile verse ambazo ni za nguvu siweze kuhimiza watu ama kuonyesha zile nguvu za Yesu Kristo ambako nazo, wakaweza kuziondoa. Kwa hivyo mpendwa, unaponunua Biblia uangalie kwamba hizi verse ziko ama hakuna. Verse nyingine ambao wameondoa ni Matthew chapter number 18 verse number 11. Mathayo 18 verse number 11.
Tuone hiyo Biblia vile inavyosema. Nimesema kwamba zile Biblia niko nazo hapa, moja iko nayo, moja haina. Yenye iko nayo inasema hivi. Mathayo 18 mstari wa 11. Biblia inasema hivi: For the Son of Man is come to save that which was lost. Kwamba mwana wa Adamu amekuja kuweza kukomboa kile ambacho kimepotea. Kwa hivyo hiyo verse wameondoa. Unasikia vile anasema mwana wa Adamu amekuja ama Yesu alikuja ili kuweza kuokoa kile ambacho kilikuwa kimepotea. Wameweza kuondoa. Kwa hivyo kila verse ambao walikuwa wanaona kwamba hii verse iko na nguvu, walikuwa wanaiondoa. Sijui ni kwa nini wamepewa kazi ya kuweza kuchapisha. Kwa hivyo mpendwa, ni vizuri tunapoenda kununua Biblia, nunua zile Biblia ambazo ni original, ambazo ziko na every verse. Hakikisha kwamba iko na every verse ambao wakati utakayoweza kuisoma iweze kukuinua, iweze kukuhimiza na pia iweze kukuonya. Verse nyingine ambayo wametoa ni verse inatoka kitabu cha Acts chapter number 8 verse number 37. Acts 8 verse number 37 wameweza kuiondoa. Matendo ya Mitume 8 mstari wake 37. Moja niko nayo haina na moja iko nayo. Yenye iko inasema hivi: And Philip said, if thou believest with all thy heart, thou mayest. And he answered and said, I believe that Jesus Christ is the Son of God. Kwa hivyo Filipo alipokuwa anaweza kubatiza huyu centurion, the Ethiopian eunuch, akafika akasema kwamba kama utaweza kuamini kwamba ukiweza kuamini ndani ya moyo wako kwamba Yesu Kristo ni mwana wa Mungu, na akasema kwamba I believe that Jesus Christ is the Son of God. Kwa hivyo hiyo wameweza kuiondoa kwa sababu inataja kwamba kama utaamini Yesu Kristo kwamba ni Bwana katika maisha yako, wameweza kuiondoa. Kwa sababu gani? Kwa sababu wanajua kwamba hiyo neno liko na nguvu. Na wakifika mahali pale, kwani ni chapa ambayo inaondoa ama ni wao wanaoondoa? Kwa hivyo lazima tujue kwamba hao ndio wanaoondoa. Ni verse mingi ambazo wameondoa. Verse nyingine ambayo wameondoa ni kitabu cha Mathayo 23 mstari wake ni 14. Matthew 23 verse number 14 wameondoa. Tuone vile Biblia inavyosema. Mathayo 23 mlango wake ni 14. Inasema hivi: Woe unto you scribes and Pharisees, hypocrites, for you devour widows' houses and for a pretense make a long prayer. Therefore ye shall receive the greater damnation. Kwa hivyo kwa sababu imesemekana kwamba hawa Mafarisayo na Masadukayo kwamba wanaenda hizi nyumba ambazo ni za wale ambao wamefiwa, wale wajane, wanafanya maombi ambayo ni marefu, alafu yale ambao wana pretend kwamba nyinyi mweza kulaaniwa. Hiyo wameweza kuiondoa. Na sijui ni kwa nini waliweza kuondoa hiyo maandiko katika Biblia ambazo walikuwa wameweza kuandika. Labda waliona kwamba hii maandiko inawagusa sana. Lakini wakifika mahali pale wanaiondoa. Ile wanaona kwamba inawaonya wanaondoa. Wanaweka ile ambayo inawafifa peke yao. Sijui ni kwa nini walikuwa wanafanya mambo yale. Na tena ukiangalia Marko 7 mlango mstari wake 16, Mark chapter number 7 verse number 16, hiyo wameondoa. Mark 7:16 wameondoa. Mstari nasema hivi, Biblia moja niko nayo, niko nayo na moja haina. Inasema hivi, if any man have ears to hear, let him hear. Kwamba kama mtu ako na masikio ya kusikia, wacha aweze kusikia. Ilikuwa inasema nini? That there is nothing from without a man that entered into him that can defile him, but the things which come from out of him, those are they that defile the man. If any man have ears, let them au let him hear. Kwa hivyo waliposikia hivyo kwamba ukiwa na sikio uweze kusikia, wakaondoa hiyo verse. Kwa hivyo ukienda kusoma unasoma mpaka verse 15 alafu unaruka unaenda verse 17 ambao haifai hivyo. Kwa hivyo ni vizuri mpendo tujue kwamba wale watu waliweza kufanya wale mambo makusudi wakiwa wanajua kile kitu wanachokifanya. Kwa hivyo useme kwamba ni typing error, hapana, hakuna typing error kwa sababu neno la Mungu inafaa kuwa every verse iweze kuwa mahali pale. Tunaambiwa kwamba ukiondoa neno moja kutoka haya maneno ambayo tumeandikwa katika hii Torati, kwamba hata wewe utaweza kuondolewa upande mmoja katika uzima wa milele. Kwa hivyo wao watu wameondoa maandiko kadhaa kadhaa. Maandiko mengine tena wameondoa, niweze kuendelea kwamba ni Luka 17 mstari wake na 36. Luka 17 mstari wake 36. Luka 17:36. Tusome pale tuone ile maandiko ameondoa inasema nini. Luke 17:36. Neno linasema hivi, lile wameweza kuondoa. Biblia moja iko nayo na moja haina. Yenye iko nayo inasema hivi. Inasema hivi: "Two men shall be in a field, the one shall be taken and the other left." Kwamba waume wawili ama waume wawili watakuwa katika uwanja, mmoja ataweza kuchukuliwa na mmoja ataweza kuachwa. Hiyo waliweza kuondoa. Kwa hivyo inaonekana kwamba hao walikuwa wanaandika labda ni wanaume, sijui, lakini sasa wanasema kwa hapa waliweza kuondoa kwa nini? Kwa sababu waliona inawagusa. Kwa hivyo ni vizuri wakati unaponunua Biblia yako, angalia Biblia yangu iko na haya maneno ama haina. Ingine ni kwamba Luka 23 mstari wake ni 17, hata hiyo wameondoa. Luke 23 verse number 17, hata hiyo wameondoa. Inasema nini? 23:17 inasema hivi: "For of necessity he must release one of them at the feast." Kwamba tuanzie 15. Now, no, nor yet Herod, for I sent you to him, and lo, nothing worthy of death is done unto him. I would therefore chasten him and release him, for of necessity he must release one unto them at the feast. Kwamba lazima ingekuwa kwamba lazima aweze kuachilia mmoja wakati ambapo walikuwa wanaishi sherehe. Kwa hivyo hiyo kitu waweza kuondoa kwamba lazima aweze kuachilia mmoja. Kwa hivyo ni kusema kwamba wao wanaona kwamba wakati huyu jamaa anaitwa Baraba aliweza kuachiliwa, yeye eti kwamba yeye alifanyishwa tu vizuri. Waliondoa hiyo maandiko ndio isiweze kuonekana kwamba alifanya tu kwa kusurutishwa. Akaweza kurudishwa mmoja na Yesu akaweza kusulubiwa. Kwa hivyo mpendwa, ni vizuri wakati unapoenda kununua Biblia yako, angalia kwamba hii Biblia, je, iko na maandiko yote ama haina? Andiko lingine ambao wameondoa ni Wakorintho wa kwanza 5 mstari wa 4, hata hiyo wameweza kuondoa. First Corinthians chapter number 5 verse number 4. Hiyo wameweza kuondoa katika orodha ama wakati wa kuchapisha wameweza kuondoa. Na inasema nini? Kwa nini waliweza kuondoa hiyo maandiko? Inasema nini? Korinto wa kwanza 5 mstari wake ni wa 4. Wameweza kuiondoa. Inasema nini? Inasema hivi: "In the name of our Lord Jesus Christ, when ye are gathered together, and my spirit with the power of our Lord Jesus Christ." Unasikia? In the name of our Lord Jesus Christ, when ye are gathered together, and my spirit with the power of our Lord Jesus Christ. Kwa hivyo wakasikia power of the Lord Jesus Christ, wakaweza kuondoa ile pale. Eti wanasema ni type, sio typing error mpendwa. Ni wakati ambao imetimia kwamba hata wale ambao sio wa kuamini Yesu Kristo, Antichrist, wanapewa eti waweze kuandika Biblia. Sababu ni biashara. Lakini tujue mpendwa kwamba hata katika hiyo biashara wamefika mahali wakaanza kupublish vitu, wanaondoa zingine, wanaondoa nyingi sana. Kwa hivyo ni verse nyingi ambao wameondoa. Wakati unapoenda kununua Biblia yako, nunua zile Biblia ambazo ni original, ambazo ziko na kila verse, ambazo zitakuelekeza katika uzima wa milele. Basi kuwe kwamba ni kuondolea katika hili neno ambalo lina nguvu ya kukusaidia, neno ambalo linaweza kukuponya, neno ambalo ni la kuongea nguvu za Yesu Kristo. Kwa hivyo mpendwa, ni vizuri tuweze kujua kwamba hii Biblia ambazo tunazonunua hata siku ya leo, nyingi zimeondolewa vitu mingi sana ambazo ni za nguvu. Ni vizuri tuweze kuwa very careful. Before ununue, angalia kwamba iko na hizo verses ambazo nimekueleza kadhaa kadhaa. Kama haina, ni vizuri tuweze kuachana nayo kwa sababu haitakusaidia na utaweza kubarikiwa katika jina la Yesu Kristo. Wacha tuamini na tuombe. Baba, katika jina la Yesu. Asante kwa sababu Bwana umetuelekeza na umetufunza kuhusu zile verses ambazo zimeweza kuondolewa katika kitabu chako Jehova Jireh. Umesema kwamba atakayeondoa neno lote katika hii Biblia Bwana, kwamba nawe utamuondolea katika uzima wako mfalme aishiye milele. Baba, tunaomba Jehova Jireh tusaidie tuweze kuwa uelevu na tuweze kujua kwamba Bwana, hata hii mambo anayosema kila wakati tuweze Bwana kwa update, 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 kwamba mfalme aishiye milele, wewe neno lako linabaki kuwa vile lilivyo katika jina Yesu Kristo. Vyote vitaweza kubadilika, lakini neno lako halibadiliki katika jina Yesu Kristo. Asante kwa sababu Bwana umetuelekeza na umetuonyesha Jehova Jireh, ili tuweze kukufuata na kuweza kulifuata neno lako, na ni katika jina Yesu Kristo tunaomba tukiamini. Amen. Na muweze kubarikiwa sana, muweze kubarikiwa sana katika jina la Yesu Kristo.